Inaaminika kuwa kina mama wanategemewa sana katika familia na katika jamii kwa majukumu yao tofauti wanayotekeleza kila siku. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco likizidi kuwahimiza wanawake au kina mama kujiunga na shirika hilo ili kujipatia mapato iwapo watatumia mikopo inayotozwa na shirika hilo kwa riba ya chini kwa njia ifaayo. Scholastica Mwania, mshiriki wa kanisa la ABC Ithaeni, kaunti ya Machakos, na pia kiongozi wa kina mama katika kanisa hilo, alijiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco mnamo mwaka 2008 na hadi kufikia sasa amekuwa akiwekeza na shirika hilo.
Naitwa Scholastica Mbithe Mwania. Mimi ni mzaliwa na mkaaji wa Ithaeni sublocation. Nashiriki kanisa la ABC Ithaeni. Katika kanisa na hudumu kama chairlady wa kanisa hilo, na niliingia kwa hii sacco ya ABC mwaka wa elfu mbili mia, tuseme 2008 ndio nilikuwa member wa ABC Sacco.
Scholastica akidokeza kuwa katika kanisa lao kuna vikundi vitatu vya shirika hilo ikiwemo ya 8 Mamwiai Men's Sacco na Womisio, akisisitiza sana kwa wanawake kujiunga na vikundi hivyo ili kufaidika.
Katika kanisa yetu tuko na vikundi tatu. Katika kikundi hiyo ya kikundi ya Womisio tuko members 30 active members na tunaendelea vizuri.
Aidha, alisema kuwa shirika hilo limemfaidi pakubwa kupitia mikopo na kuweza kuanzisha biashara ya kuuza aina tofauti za mboga na miradi mingine tofauti inayomsaidia kujiinua kimaisha.
Na nimeona faida yake. Tuna save na hiyo sacco, na nilipata loan ya kwanza ile niliweza kufungua biashara ya Green Grocer na ndio ninaendelea sasa nayo. Kuna nyanya, waru, hata pia makaa nimeongezea, na kuna matunda, kuna kila kitu, nduma, ngwashi zote niko nazo, na hata kitunguu, ndizi, hizo zote niko nazo.
Akimpongeza mkuu wa kanisa la ABC Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki na viongozi wengine walio chini yake bila kumsahau mratibu wa eneo hilo kwa usimamizi mzuri na wa kuaminika. Scholastica aliwahimiza washiriki wa kanisa hilo ambao hawajajiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco kujiunga nalo ili kujiwekea akiba.
Na tunashukuru sana uongozi wa kanisa letu, kibishop wetu kwa vile alianzisha hii mpango ndio asaidie washirika wake. Kwa hivyo naomba na nauliza kila mmoja tushirikiane. Tuko na coordinator wetu mwenye anatufunzia vizuri, pale ambapo uelewi unamuuliza, anakuelimu, anakueleza vizuri, unashika na tunaendelea vizuri na yeye. Ni kuhimiza wale wako kando ambao hawajaingia na wauliza waingie kwa hii shirika, inatusaidia. Interest yake iko chini kabisa na ushindi kulipa.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.